Try Jesus, try Jesus, try Jesus and see his greatness. Try Jesus, try Jesus, try Jesus and see his greatness.
Baba wetu na Mungu wetu, tunasema ni asanti kwa neno ambalo Bwana umetutayarishia sisi pamoja na mali zetu, tu mali yako, na neno lako Baba ndiye mwangaza wetu katika miguu yetu, kwa maana imeandikwa kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila mwanadamu ataishi katika neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Nena pamoja nami mtumishi wako, fungua Baba mioyo ya watakatifu wako, neno hili likapate nafasi na likawe baraka na hata msaada. Baba, tunasema ni asante kwa siku ya leo na kwa neno hili. Tunalibariki Bwana tunapoenda kulisikiza kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na mtu aseme amen. Tunaweza kuketi chini. Mungu wa mbinguni awabariki. Nataka tuende katika neno ambalo tulikuwa tumeendelea nalo wiki iliyopita, na kwa sababu ya wageni, wiki iliyopita tuliendelea na hii topic ambayo tumekuwa tukijifundisha kuanzia wiki ama majumaa iliyopita, ambaye kichwa yake ilikuwa Chosen for Deliverance, ya kwamba umeteuliwa kwa sababu ya ukombozi. Nikanena kuhusu mtu ambaye anaitwa mama yule aliyekuwa widow, na nikanena kuhusu mtu ambaye anaitwa Hana, na Jumapili nikaweza kuzungumza kuhusu Gideon. Na siku ya leo nataka tuendelee katika subtopic ambayo nilianza wiki iliyopita. Tunajifundisha na mtu ambaye anaitwa Gideon. So we are learning being chosen for deliverance. And this time we are looking at this man called Gideon. Na tukaweza kumwangalia Gideon katika njia ya kindani. Na kwa sababu ya masaa singetaka kurudia sana, lakini tuliingia ndani kujua who is Gideon na ametoka wapi, na tukaangalia genealogy ya Gideon kutoka kwa Ibrahimu. Tukasema kutoka kwa Ibrahimu tunaenda kwa Isaka, kutoka kwa Isaka tunaenda kwa Yakobo, kutoka kwa Yakobo tunaona watoto wake 12, na pale tunamuona mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu akapata watoto wawili, na mmoja wa watoto wale anaitwa Manase. Naye Manase akaweza kumzaa Abiezeri, because Gideon is an Abiezrite. Alipomzaa Abiezeri, Abiezeri akamzaa Joash, ambaye Joash ndiye atakayekuwa baba yake Gideoni. Kwa hivyo tukaangalia hilo jambo na tukaweza kujifundisha jambo kutoka hapo, na kisha tukaweza kuona vile Gideon alivyofanya, na tukaona hali yake kabla ateuliwe. Mtu muoga anayejificha katika pango. Na tutaangalia jambo hili, nitarudi nyuma kidogo, na kuna mambo nitakayofundisha kuhusu Gideon na hali yake mahali alipokutwa. Tutakuja kuangalia mahali pale na tuweze kuangalia hali ile na pia hali ya kiroho inapofika mahali pale. Kwa hivyo Gideon tunamuona amejificha kwa sababu ya uoga, na tukaangalia tukasema, Mungu tazama roho, aliyekuwa muoga sana, mtu ambaye anajificha, Mungu anamuita mtu mwenye shujaa. Na tukafika mahali pale ambapo Mungu atamteua, na kuna mambo ambayo tulizama ndani. Tukazama kuhusu madhabihu ama madhabahu yasiyo ya kiungu, na tukaona vile ambavyo Gideon ilibidi amfanyie Mungu dhabihu inayostahili, na Mungu akapokea dhabihu yake. Naye Gideon akatengeneza an altar ambaye pia akatolea Bwana, Naye Mungu akamwambia, kwa sababu nimekuteua, nataka uende katika nyumba yenu, uende katika mahali pa ng'ombe baba yako anapoziweka, na uchukue ndume mmoja wa baba yako ukalitolee dhabihu, ukafanye dhabihu. Na tukaangalia hili jambo katika njia pana. Wale ambao tulikuwa nanyi mlisikia Injili vile Roho alitusaidia siku hiyo kuhusu kuweza kujua mtu uliye naye ni mtu aina gani, na tukaweza kusema ndipo kwa sababu ameteuliwa lazima angelitoa dhabihu zingine ambazo hazistahili. Tukasema kwamba kulikuwa na Mungu wa Ashera, na tukasema Ashera ni nani? Tukaweza kuingia ndani kustudy huyu ambaye ni Ashera, ambaye anatengenezewa a post ama kitingi cha kuweza kuashiria uwepo wake. Tukasema Ashera ilikuwa ni an idol ama niseme miungu ambayo ilikuwa ni ya mwanamke, na alikuwa kazi yake alikuwa naomba because walimwamini kama Mungu wa fertility, kama Mungu wa protection, kama Mungu wa nature, na wakamfanyia dhabihu in the high places, wakaweka ishara ambayo ilikuwa ya kitingi ya yule Mungu. Lakini mmoja wa jamii hii ameteuliwa, jina lake ni Gideoni, na kwa maana Mungu hawezi kujichanganya kwa mtu aliyeteuliwa. Na nikasema kuna mtu amefunga baraka zako kwa sababu dhabihu aliyo nayo sio ile uko nayo, na sitarudia tena. We saw it in a very big way last Sunday. Na tukaona kwamba Mungu akamwambia, enda uchukue ndama wakati huu, sio wa mtu mwingine, sio ndama wako ingawa uko naye, sio ndama wa ndugu zako, enda uchukue ndama wa baba yako na unifanyie dhabihu. And the Bible says akatengeneza an altar na akafanya sacrifice, na kisha Mungu akamwambia na uangamize hiyo miungu ya Ashera ambayo imekuwa chukizo katika macho yangu, enda ukaivunjavunje yote. And the Bible says akasikia uoga. Kuna kitu niliongea kuhusu Gideon na uoga. Akachukua wafanyikazi wake 10 akaenda na wao usiku, kwa maana hangelifanya mchana. And the Bible says akaenda akaharibu ile post wameweka ya kujulisha Mungu wao. The Bible says Mungu akamwambia, tumia hiyo kama kuni ya kunifanyia dhabihu. And the Bible says akafanya vile ambavyo alivyoambiwa na Mungu, akafanya dhabihu na akachoma. Baada ya kuchoma dhabihu, Mungu akaipokea. Amebomoa madhabahu mengine yote ambayo si madhabahu ya Bwana. And the Bible says from there, asubuhi kulipokucha, walitaka kujua ni nani amevunja madhabahu haya. And the Bible says ya kwamba walipojua ni Gideoni, wakaunganika wote kwa malango ya baba yake, wakamwambia, mtoto wako umlete, tumpige na mawe na tumchome, kwa sababu ameharibu Mungu wa Ashera. And the Bible says baba yake naye akaja upande wake na akasimama akawaambia wale watu, mumekuja nyinyi wote mkapiganie Mungu kama huyu ambaye mnataka kumwabudu, kama huyu ambaye mmezoea kumwabudu ni Mungu, siwache akajipiganie, ajipiganie yeye mwenyewe. And the Bible says ikawa kwamba waliposikia pale wakabadilisha jina, na hapo ndipo atageuzwa kuitwa Gideoni, wakamuita jina ambalo ni tulisoma Jumapili, anaitwa nani? Wakamuita nani? Jerubbaal, eh? Jerubbaal, sijalisoma lakini nafikiri ni jina kama hilo, kumaanisha kwamba wacha Baali ajitetee. Na tukafika mahali pale, na ikawa kwamba wakati ambapo baba yake alisema maneno haya, hili jambo litakuwa la baraka na litakuwa ni ushindi, na hapo ndipo Gideoni huduma yake itaanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kwenye kitabu cha Judges, mahali ambapo tulisoma Judges 6, eh? Nataka twende mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli kwa mikono ya Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Sasa nataka uone yule ambaye anatumwa na Mungu ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye ako na uoga, na ikawa kwamba Gideoni ataenda katika hali ya kuambiwa. Na hapa kuna kitu ambacho nataka nisome siku ya leo. Tulienda mpaka verse 27 ambapo Gideoni alibomoa madhabahu ya Baali, na baada ya kutoa that verse 27, asubuhi watu wa mji wamemkuta, na ikawa kwamba kutoka pale baba yake ataenda upande wake, kwa sababu waliulizana verse 29, ni nani aliyetenda jambo hili? And verse 32 ndipo walipomuita wakamuita Yerubali ama Jebubali, kwa sababu alisema Baali atete na atete naye kwa ajili ya nafsi yake. That is verse 32. Na kutoka hapo kuna kitu ambacho nataka kuanza verse 33. So if you are together with me, sasa hapo ndipo mahubiri yangu yanaanza. Verse 33. Kwa sababu tunaenda kumuona Gideoni katika njia nyingine ambayo ni njia mpya. The Bible says pale verse 33 ama verse 34, lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Verse 35. Kisha akatuma wajumbe waende katika Manase yote, wao nao walikutana pamoja wakamfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kwa Asheri, hawa ni watoto wa Yakobo sasa, na kwa Zabuloni na Naftali, nao wakakwea ili kumlaki. Hapa kuna jambo ambalo nataka kufundisha, kwa sababu niliwaambia sitakimbia sana katika mahubiri haya. I want to teach you something today. Na siku ya leo nataka kuwafundisha when you obey what happens. Wakati ambapo umetii sauti ya Bwana, je, kunafanyika nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinatendeka wakati ambapo umetii? Na kuna kitu ambacho tutajiona hapa, tumesoma verse 34 ya kwamba the Spirit of God came upon him. Roho wa Mungu akaja juu yake. Hivi ni kumaanisha kulikuwa na Roho wa Mungu kabla alikuweko, lakini alikuwa anangojea the right timing, wakati ambapo atatii, wakati ambapo atasikia sauti ya Bwana. Gideoni akitii, Roho wa Mungu aje juu yake. I want to tell somebody today, wale wote Mungu aliwaita hawakupokea Roho wakati wowote, lakini walipokea Roho baada ya kutii. Kumbuka Mungu amemkujia Gideoni kama malaika. Gideoni amefanya kinachostahili, lakini alipotii sauti yake yote, alitii kufanya nini? Akatoa dhabihu yake, kisha akatengeneza dhabahu, akabomoa dhabahu la baba yake, akatengeneza dhabahu linalostahili. Alipofanya mambo hayo yote, the Bible says, then the Spirit of God came upon Gideon. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell somebody today, for you to succeed, you need the Spirit of God in your life. I repeat again. For you to succeed, You need the Spirit of God upon you. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says it is not by power, it is not by might, but by my spirit. Sasa unajua kwa nini maisha yako inakuwa magumu? Ni kwa sababu hujaheshimu Roho Mtakatifu. Wewe hujamwalika Roho Mtakatifu awe msaidizi. Sijui kama umewahi kuomba ombi kama hili: Holy Spirit, guide me. Guide me in my working place. Guide me in my marriage. Holy Spirit, guide me. Wakati ule kuna kitu ambayo nakufundisha siku ya leo. Roho Mtakatifu alikuwa anakuja kwa muda. The Holy Spirit hakuwa anakuja vile amekuja wakati wa New Testament. Alikuwa anashuka kipindi kuna jambo la kufanywa, wakati ambapo kitu kinataka kutendeka, wakati ambapo Mungu anataka kufanya kazi na mtu. Hapo ndipo kipindi cha kale Roho Mtakatifu alishuka ndiposa jambo litendeke, kama vile nitakavyokuonyesha. Lakini wakati wa Pentekoste Roho Mtakatifu ako juu yetu. Nitafika mahali pale. Hallelujah. You need the Holy Spirit of God in your life. The Holy Spirit came upon Gideon the moment he obeyed. Na hapa ndipo ninataka kusema kwamba kama kuna kitu unastahili kuomba Bwana akusaidie katika maisha haya, ni kuomba Roho wa Mungu awe juu yako. Mzazi, ombea watoto wako, Roho Mtakatifu wa Mungu awe juu yao. Atawashauri, atawafundisha. Na hapo ndipo unakuta hata karakta ya mtoto inabadilika, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu ako juu yake. Unapata mtoto ako na hekima isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kujitetea, mtoto ambaye anajua kujiongea, mtoto ambaye anafikiria, sio mtoto tu hivi hivi. Ni kwa sababu Roho wa Mungu ako juu yake. Kuna kitu kizuri kiko ambacho si cha kawaida. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka kuambia, if you want to succeed in this life, pray for the Holy Spirit to be upon you. Kuna mambo kadhaa ambayo nitazungumza hapa kuhusu Roho Mtakatifu. Niseme, when the Spirit of God comes upon you, it gives you, number one, power. Number two, wisdom. And number three, prophecy. And number four, strength. Kwa hivyo unapoomba Roho Mtakatifu, mambo haya yanaandamana pamoja na Roho Mtakatifu. Utakuwa mtu mwenye nguvu. Kwa hivyo sio wewe, mbali ni Roho ndani yako. Utakuwa mtu mwenye hekima. Utajua wakati unaofaa na usiofaa. Wewe utakuwa mtu wa kutabiri. You shall say words and they shall come forth. Bwana Yesu asifiwe. You need to prophesy. And for you to prophesy, you need the Spirit of God. Na hapa ndipo unafaa kujua mtu ako na roho gani ndani yake. Unatabirianga watoto wako namna gani? Unatabirianga neighbor wako namna gani? Unajitabirianga namna gani mwenyewe ukijitazama kwa kioo? How do you prophesy? Hata kwa biashara ambayo Mungu amekupatia. Ukiangalia Kenya, how do you prophesy? How do you prophesy upon TGM? How prophecy? How do you prophesy? Na ikifika pale, you know the type of spirit that is in you. But if is the Spirit of God upon you, utaprophesy mambo ambayo ni ya baraka, mambo positive. And again, Roho Mtakatifu anakupatia strength. There is power and there is strength. Power inakuja katika hali ya kuwa na nguvu ya kuendelea. Strength inakuwa ni kama kuendelesha, ni ile msukumo. Kwa hivyo unakuta kwamba you shall have all this the moment the Holy Spirit comes upon you. Hebu tusome kwenye kitabu cha Judges 14 and verse 6. Tuone vile ambavyo Biblia inasema kuhusu the Spirit of God coming upon somebody. The Bible says, and the Spirit of the Lord came mightily upon him. Who is this? This is Samson. And he tore the lion apart as he would have torn apart a young goat. Wacha nifikishe hapo, naweza endelea hapo chini. Tunamuona Samsoni alifanya mambo haya wakati aliposikia sauti ya simba, and the Spirit of God came upon him. Hallelujah. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba Roho wa Mungu hushuka. Verse 15, wacha nisome na Kiingereza this time, it's more easier. Judges 15 and verse 14. Judges 15 and verse 14, the Bible says, he approached Lehi, the Philistines came towards him shouting. The Spirit of the Lord came powerfully upon him. The ropes of his arms became like chaffed flax, and binding dropped from his hands. Why am I speaking about when the Spirit of God comes upon you? Now let me go a little bit deeper. Somebody say deeper. Sema deeper. Speak to me, sema deeper. When the Spirit of God comes upon your life, you can stop anything that have been frustrative to you. I want to repeat. Sijui kama umeikuwa katika hali ukaona hiyo hali hauna jambo lingine la kufanya, yaani hauna uwezo, hauna nguvu, kile ambacho umebakia peke yake ni kuita jina la Yesu na kutoa unabii, una prophesy. Roho wa Mungu anashukanga wakati ambapo katika hali yako umepitia mahali na umemwamini Bwana kuliko vile ambavyo mwanadamu wa kawaida anaweza. Mtu mmoja akatupatia hadithi ambaye anapenda kwenda kupiga picha wanyama wa porini, na akanionyesha picha moja vile mzungu mmoja alivyofanya, na akasema vile yeye navyo alivyofanya. Wazungu wakati mwingine wanaendanga overboard. Akitaka kupiga picha za zebra analala kwa nyasi, anapiga ile picha kwa nyasi bila kujua mnyama mwingine yeyote aweza kutokea. Sasa huyu alienda kupiga picha, alipoona tule tu vitu tunakaa kama panya na akaona tunacheza vizuri wa hapa kwetu Kenya, akaenda kupiga picha. Wakati amelala chini, hakujua kwamba ile nyoka ambayo inainuanga kichwa na inafungua kichwa chake namna hii, sijui inaitwa namna gani, sijui kama ndio python ama ndio gani. Wakati ambapo alikuwa pale hakujua ile nyoka iko pale na haifanyi chochote, imesimama, imefungua kichwa, inagojea tu afanye a slight move imuume. Kwa hivyo akapiga picha zake. Wakati picha zinalia kala kala kala, sijui nayo nyoka inasikia namna gani, ndio sasa inainua kichwa zaidi. Akizunguka tu kidogo kujitingisha, anaona ndio nyoka inajitingisha, inajiinua zaidi. Wakati amemaliza, akigeuka face to face, ndio hii chatu imefungua. Nisimuite chatu kwa sababu sijui ni nyoka aina gani, sijui jina lake, lakini cobra. Kwa hivyo huyu cobra ndiye huyu ambaye amemwangalia face to face. Anasema kama kuna mahali Roho wa Mungu alishuka ni hapo. Alijikuta akiongelesha nyoka. Ameshtuka, nyoka ndio hii na ni kubwa, akaiambia, Mr. Cobra. Akasema, acha nikuambie, ukijaribu kuniguza utajua mimi ni wa Yesu. Yaani Roho wa Mungu alishuka akatoa sauti, kobra ikamwangalia, akaikemea. Anasema alipoipuliza ile kobra ikatoka na ikaenda.
Sasa nilimuuliza, ulitoa hiyo ujasiri wapi na vile unaogopa nyoka? Akasema sio mimi, I know it is the Spirit of God that came upon me. Na kama singeongea jambo baya lingefanyika. When the Spirit of God is upon you, unakuta kwamba in any situation you can stop it. Bwana asifiwe. I want to bless those people, wale ambao wanabebwa na gari alafu wanasikia gari ni kama inataka kuanguka, dereva ni kama ameslide, wanasema Jesus, oh Jesus, hallelujah. Wakati ambapo unaita Jesus, unakemea shindwe, ujue ni Roho wa Mungu ameshuka, and because the Spirit of God is upon you, umeata kitu, umeita aliye mkuu, umekemea hiyo roho, na unakuta kwamba because of your words gari mzima inaokoka. Bwana Yesu asifiwe. When the Spirit of God is upon you, hautalala wakati unajua kwamba kuna watu wanahitaji maombi yako. Hautalala ukijua kuna watu wako katika hatari. Utasimama katika pango na utaomba. You will pray. You will not sleep. Kwa hivyo unakuta Roho wa Mungu anakuamsha because the Spirit of God is upon you. Hallelujah. Hallelujah. Unajua kama utakuwa mzazi kama mimi na ufikishe majenzi kama hawa na zaidi ya hawa ambao wanajikalisha, utakuja kushangaa ukikuta kwamba kuna wakati ambapo unaamshwa kama mzazi na yule mama ambaye hakai na mtoto wake hata akiwa shuleni, kuna wakati unasikia unaamshwa na unataka kuombea mtoto wako na hujui kwa nini, lakini unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo unasikia unaweza chukua gari lako uende ubishe mlango wake kwa sababu umekoseshwa amani na umeelekezwa. Wakati ambapo utakuwa mchungaji kama mimi, utajua kwa nini we are burdened. People think that pastoral is simple work. It is not simple, my dear friends. There are times we cannot sleep kwa sababu something have been revealed. Na unaambia na Mungu, stand in the gap because of so and so. The Spirit of God comes upon you. Unaona hali. And there are those situations that you don't just pray a normal prayer. Ile tu Baba, ninakuomba asante, umenionyesha, barikiwa. You find you are fighting that situation. Wewe mwenyewe unajiingiza kwa kiatu cha huyo ambaye unamwombea na unakemea ile roho ambayo inataka kumwinukia. Bwana Yesu asifiwe. Na kayo akiwa mtu ambaye amekomaa, unampigia simu unamwambia, I want you just to pray. Take 2 days fasting, pray because of certain cloud ama wingu fulani nimeiona, just pray. Lakini wengi ukiwaambia itakuwa ni shida, wataanza kubabaika, wengine wataanza kukuona ni kana kwamba unawaombea vibaya, wengine watakuwa na mawazo ambayo hawaelewi. Lakini kwa sababu a shepherd looks after the sheep, akiona huyu ako na manyoya makubwa ananyoa, akiona huyu amekaa ni kama amehurika, anataka kujua ni shindano gani, anachukua anamdunga. Akiona ni kama minyoo, anachukua dawa ya minyoo anaweka. So unakuta kwamba hashindi akiambia mbuzi wewe uko na ugonjwa wa minyoo, lakini anachukua hatua mwenyewe. So there comes a time as a shepherd you stand and you fight the battle, and what you shall hear from that is just testimony. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mmoja alipokuwa akienda safari, Roho wa Mungu akanionyesha ajali mbaya sana kwake. Ajali mbaya sana. Sitawaficha, ni mzee wangu nampenda huyu mzee Ngamia. Wameenda safari, nimewaombea, lakini nikahisi hii safari na ni mzee wangu. Nikampigia simu. Kumbe wakati nampigia simu nimesumbuka, akaniambia hata sio mimi nimeenda, ni nani? Ni mama Wambui ameenda. Nikamuuliza, umepigia mama Wambui simu? Akasema sijaweza kumpigia. Nikamwambia mama Koi, tupigie mama Wambui simu. Wakati tunapiga simu, kumbe ile gari walipotoka nayo Eldoret, gari Iliharibikia mahali kwa kichaka. Garuya, ilikuwa kwa kichaka. Pale wakora walikuja. Molo. Kwa kichaka gani hiyo? Elburgon hapo. Ilikuwa Elburgon. Nikapigia mama Wambui nikamuuliza kumekuwaje? Na ikawa kwamba wakati ambapo nilimpigia akaniambia, "Pastor, wewe ni Mungu amekuamsha. Tumekwama, gari imeharibika, tuko hapa saa 7 za usiku, tuko kwa msitu, tunaogopa wakora, tunaogopa kunyang'anywa, wamama na wasichana wako hapa. Oi pastor, kama umeamka usilale tena, omba." Bwana Yesu asifiwe. When the Spirit of God is upon you, God shall give you revelation. Niliambia Mama Wambui aweke microphone, nikaombea hilo gari saa 8 ya usiku. Alafu kisha tukaomba. Nikakemea na nikafunga macho roho yote ya wizi, kwa sababu kuna mahali gari ikiharibikia pale Limuru kuendelea hiyo area, gari ikisimama tu hivi, hiyo ni kifo. Hata ikipasuka mguu, afadhali ukanyagishe mguu ukimbie nayo ikanyage rimu, lakini usisimame, kwa maana kusimama ni gari kuharibika na kukufa kwako. Watu ni wabaya barabarani. Kwa hivyo ilibidi niombe maombi ya kufunga macho waizi na wenye nia, yaani Mungu afunge macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hamjai kusikia maushuhuda vile ambavyo Mungu anafunganga watu macho? Mtu amekimbizwa na ni msichana, wanaume ndio hawa na ameokoka, alafu kisha unakuta kwamba wakati amefukuzwa anasimama mahali kwa ukuta, anafunga macho, anasema Baba nifiche. Na unakuta watu wanasema si amepitia tu hapa na amepitia na ako tu hapo. Unasikia ushuhuda, wanamwangalia hapa, hajafika mbali hivyo, huyo ako tu hapa na amesimama, wanachanganyikiwa, wanaenda. Roho wa Mungu huchanganya. Roho wa Mungu kuonyesha kuomba. Roho wa Mungu anajua kufanya mambo ambayo ni ya kukuokoa wewe ambaye amekuita usipate mabaya. Tuliomba, walikaa pale. Let me surprise you. Walikaa pale mpaka asubuhi, lakini hakuna mtu aliyewaguza. Bwana Yesu asifiwe. Gari lao likatengenezwa, sijui kama ni lingine lilikuja. Hata alikuwa rudi siku hii ingine hakurudi kwa uchovu, ikabidi alale kwa shemeji yake. Akifika hapa ni ushuhuda mkubwa, mapito na vile ameona mkono wa Bwana. When you're in the spirit, utakuwa mtu ambaye you can stand in the gap on behalf of your people. So it is good to allow the Holy Spirit to come upon you. Na ukisikia jambo, hata wakati ambapo uko, because again, if you're a child of God, kuna kitu unaweza sikia na usikie imekushtua kwa roho na hujui ni nini. Unasikia kitu ambayo imekufanya, Ochango, unaenda kazi. Ukienda kazi unasikia umesikia tu because you are police. Unasikia tu kiuoga kimekuja from nowhere. Hata kama umevaa zile magwanda za polisi, you have got authority through the Spirit that has spoken. Unasema I cover myself. Hata kama wana contemplate mabaya, wakora wamekufichia huko, wewe ukiomba unakuta Mungu anasimamisha. That's the work of the Spirit when it comes upon you. You need to prophesy. Na ndiposa nimesema it brings prophecy. Strength comes when wakati ambapo umevunjika moyo, wakati ambapo umelia machozi imeisha, umetupwa na mpendwa wako, mpendwa wako amekuacha, umevutwa kazi ukalia, vile ambavyo magari zimegongwa kule Kirinyaga, vile ambavyo vimevunjika, zingine walikuta zimeibiwa vipuri zote, mtu wa gari yake imegongwa tu, lakini wakora wakateka advantage, wakaingia wakapora kila kitu ndani. BMW inaporwa, Prado inaporwa, engine, kila kitu wanaiba. Wakati ambapo umesikia kuisha, hata kama mwanadamu umelia kwa sababu kitu kibaya kimekufanyikia, the same spirit comes upon you, it gives you strength. Usife moyo, then you continue with the journey. Kuna watu ambao wamepatiwa nguvu mpya, walifika mahali wakafika mwisho, walilia, waliona ni kana kwamba their life has come to an end, but the Spirit of God when is upon you, unakuta kwamba he strengthen you. Na hapo ndipo nasema Baba, nipe nguvu mahali nimefika. Father, I'm feeling weakly, I'm feeling finished. My Father, I love you, but this time, Lord, it is not me. I'm weakly. I don't have the same strength. Unaomba strength from the Lord. Kama ni kulia unalia, kama ni kunena unanena, unasema Baba, sina nguvu. Roho wa Mungu anakuja na kustrengthen. Unakuwa na ile jambo la kuvumilia, kustahimili na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. You need the Spirit of God upon you. You have power. Hapo ndipo ukiwa na power unakuta kwamba unakataa nguvu zote ambazo za kukushusha. Ile ndoto nimeota usiku wa leo ilikuwa ya power, kukataa. Ukifukuza mtu unamfukuza kwa sababu uko na power. Unasema hii sio hali yangu. You refuse. Hello? Unakataa. Unaona situation unasema no, I refuse this in Jesus name. Unakataa. Unakataa na unakemea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo nilipokuwa pale Kinani kulitokea upepo ambao sio wa kawaida na ulibeba mabati za nyumba za watu. Wakati ambapo nilitazama hiyo upepo nikaona hiyo upepo si ya kawaida. Nikaona kwamba inalenga workshop na kanisa letu na imebomoa pande ile ingine. Nilifanya jambo ambalo lilifanya watu wajue kuna Mungu mbinguni. Nikasema hii upepo kamekuja kale mnaitanga kashetani na kamerokota. Kalipo nikaribia kalikatalia hapo. Akaendi mbele, akaendi nyuma, nikakaambia wewe, kwa jina la Yesu umekosea njia, hama. Kakaenda na barabara kakaondoka. Watu wakaniuliza hiyo ni upepo ya kawaida? Nikajua nyinyi hamjui mamlaka. Ni roho wa Mungu. Unaangalia situation unasema this is not normal. Kuna vile unaweza poteza pesa useme this is not normal. Kuna vile ambavyo kitu inaweza kufanyikia uone sio normal. Amegonjeka huyu akapona, kale kadogo akagonjeka kakapona, mama yake akagonjeka akapona, baba sasa amegonjeka amepona, amegonjeka na hajapona. Alafu ikifika hapo unasikia kwamba kuna kitu imefanyika pale, ile imevunja waya, ile nayo sijui nimefanya nini, kuku iko na ugonjwa. Yaani mavitu zinakuzunguka continuously. Unasema hii si ya kawaida. Hapo unasimama na power, sema power. Unasimama na power, unasema ikafanyika hivi nikafikiri ni kawaida, ikaambukiza huyu, ikaambukiza huyu, ikaambukiza huyu, alafu ikuwe kwamba ni kawaida. Nitasimama na power. Unakemea, na ukikemea sasa unachukua mamlaka. Inayotaka kuwekewa mikono inawekewa mikono, ile ambayo inahitaji kuprofesiwa katika hali ya kuisimamisha, you prophesy, kwa sababu God has given you power. Bwana Yesu asifiwe. I want us also to read in the book of Judges 11, 11:29. 11:29, the Bible says, we are speaking about Jephthah. The Bible says, then the Spirit of the Lord came upon Jephthah. He crossed Gilead and Manasseh, passed through Mizpah of Gilead, and from there he advanced against the Ammonites. Jephthah amefukuzwa na ndugu zake, wamemkataa. Ammonites wamekuja, wana wa Israeli wamesikia uoga, wakamwambia kuja utusaidie. Hapana, mlinifukuza. Hapana, wewe kuja, ukitusaidia you shall be a ruler. Make a vow. Waka make a vow. The Bible says akaenda because Jephthah knew God. He made a vow before the Lord. Father, give me victory. Na alipoweka a vow, akasema nikishinda vita hivi, chochote kitakachokuja kunilaki kikiwa cha kwanza, nitakutolea kama sacrifice. Angalia roho ya mtu ambaye anamtumainia Mungu. And the Bible says, aliposema maneno yale, then the Spirit of God came upon him. Na Biblia inasema kwamba wakati alipofanya hivyo, akaenda akacross Gilead, akaenda Manasseh, passed through to that area. And the rest is history. He won the battle. Bwana Yesu asifiwe. I want you to see when the Spirit of God comes upon you. There are times that you need the Spirit of God.
Na ndiposa maneno haya nikayaweka kwa pamoja ili uweze kuyaona. In the book of 1 Samuel, enda 1 Samuel pamoja nami, 1 Samuel 10:10. The Bible says, mstari wa 10 inasema, when he and his servant arrived at Gibeah, a procession of prophets met him. The Spirit of God came powerfully upon him, and he joined in their prophecy. What do we learn from this? Saul was not a prophet. Lakini ikawa kwamba Roho wa Mungu akashuka juu yake, na aliposhuka juu yake, the Bible says ya kwamba akapatana na manabii walikuwa wanatoa unabii, naye Roho wa Mungu akashuka juu yake na akajikuta anafanya unabii kama wao. Now listen to me. Unaweza kuwa kwamba wewe sio expert, but umekuwa ukitamani sana kuwa mtu wa kufanya jambo fulani. Unataka sana kuwa fundi, unataka sana kuwa mtu wa kujenga ama mtu wa kushona, unataka kuwa mtu wa kupeleka gari, unataka kuwa fundi wa mashini, mekanika kama mimi. Let me tell you, kuna kitu ambacho unapendaga kufanya perfectly. Unataka uonekane kwa TV ukionyesha vile wale wengine wanaonyeshanga. Unataka kuwa mtu ambaye utajulikana in that expertise. You want to become overboard like so and so. Unataka kuwa mtangazaji mzuri. You want to become a good preacher. You want to become a prophet, a beautiful singer. Na umechagua, I would like my singing to be like so and so. Let me tell you, the moment you allow yourself to be ministered by the Holy Spirit of God, the Spirit of God can come upon you powerfully, and you'll find yourself singing even better than those that you admire. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, whoever is famous today, ukimuuliza atasema nilivutiwa na nyimbo za so and so wakati nilipokuwa shule. Aliyekuwa mtangazaji atasema nilikuwa nasikiza matangazo ya fulani fulani, nikavutiwa na matangazo yake na nikasema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilichukua mke wangu tukiwa youngsters, majenzi wamemari wachanga, nikamtembeza katika nyumba za kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakaa kwa slum, lakini opposite kwetu kuna watu wanakaa nyumba za kifahari, na nikimtembeza tuna prophecy. Nasema kwa mapenzi ya Mungu, kama hizi nyumba zinakaangwa na wanaume, hata mimi nitakuja kukaa nyumba inakaa hivi. Yaani unajikuta unaongea jambo kwa kile ambacho umeona na umefurahia. Nikaambia mke wangu nitakaa nyumba kama hii. Naona gari, nasema nitaendesha gari kama hii. Na kwa sababu nilisema nikiwa na imani, naye Mungu ambaye anajua kuperfect. Bwana Yesu asifiwe. He perfected. Kwa maana nilikuwa na mtu wa kunitia nguvu. Mke wangu hakuwa kama huyu mama aliyetembezwa na mtu mahali kama kule, akaona vile nyumba zinakaa smart kule Karen, akaona vile ambavyo tuumbwa tuzuri tule tudogo kama pusi tunaitwa tuchiwawa, akaangalia anafurahi. Walipomaliza kutembea wakafika mahali, yeye hana pesa mingi, alikuwa amempeleka out, akamnunulia soda na mkate ya kule. Wakifika akasema, hey, nakwambia hizi zote zimejengwa na wanaume. Aliposema hivyo, ule mama akamwambia imagine, akifikiria atamtia moyo, amwambia hata sisi tutajenga. Akamwambia kweli kuna wanaume na watu wengine. Sasa ule akajijazia akasema, kama yeye si mwanaume yeye ni nani? I want to say this. Roho wa Mungu anaposhuka juu yako, kile ambacho kitakuvutia, kile ambacho utakipenda, kile ambacho utaangalia, Roho wa Mungu anaweza kukufanya ukafike pale. There was a professional somebody before that famous person became famous today. So nikikuuliza today, who is the most famous? Ukimuuliza utamwambia, how did you think about it? Atasema, I saw fulani fulani, then I desired. The Bible says Saulo alipofika katika ile group of prophets, the Spirit of God came upon him and he found himself prophesying like them. Kwa hivyo hata watu wakaanza kuuliza, has he become one of the prophets? Kwani Sauli amekuwa nabii? Kwa sababu ana prophecy, wengine wakiprophesy. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza prophecy, ukiangalia ujue kwamba huyu ambaye ameprophecy ni kwa sababu kuna kitu ametap kutoka kwa mtu. Mimi nimekuwa nikihubiri na mtu ambaye anaitwa Mkalimani wakati mwingine, na hili jambo nimeliona nikiwa kwa madhabahu ya Try Jesus. Tunahubiri na Pastor Tinya, na unakuta wakati ambapo nimezama katika mahubiri, naye amenifuata unyo unyo, unakuta kwamba mahali nataka kusema tayari ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Unasema umeisema maneno yangu, anatetemeka kwa sababu sio yeye, nao kile kiko ndani yangu kimemuingia. Now he can see, he can even read my mouth before I speak. He can utter those words that I was about to utter. Kwa sababu gani? The Spirit of God is working with us together. Bwana Yesu asifiwe. Somebody needs the Spirit of God. Hallelujah. Sema, I need the Spirit of God.
I need the Spirit of God.
Unahitaji Roho wa Bwana ndiposa uweze kupenya katika njia ambayo ni kuu. Hebu soma the same book, 1 Samuel. Twende chapter 11 verse 6. The Bible says, verse 6, neno la Mungu linasema, when Saul heard their words, the Spirit of God came powerfully upon him, and he burned with anger. He took a pair of oxen, cut them into pieces, and sent pieces to the messengers through the Israel, proclaiming, this is what will be done to the oxen of anyone who does not follow Saul and Samuel. And the terror of the Lord fell upon the people, and they came out together as one. Nataka uone wakati amepata ripoti ya hofu, ako tayari kupigana, ako tayari kwenda kushindania nchi yake. The Bible says, and the Spirit of God came upon him, and anger. Let me tell you, unaweza kuwa na spiritual anger. Hey, so acha niwafundishe. Hallelujah. The Bible says that the Spirit of God, and he burned with anger. There's something I want to teach you today about Trump. I don't know whether you have seen it, but I wish. Na nikasema siku hizi nitakuwa nahubiri, alafu nikiona ka video kazuri naletea Maina, ni vile sina technician wa karibu na mimi, anaweka hapa kwa screen because again you are blessed. Muone maneno ya Trump when he was 35 years old and rich. Trump burned with holy anger. Wakati kulipokuwa na vita vya Iraq and Iran, akasema kama hawa mapresident wetu wa hapa Amerika, kama wangeweza kuwa ni watu wa kutafuta heshima inayostahili, hawawezi kuachilia vita kama hivi za Iraq na Iran. Wamepigana, wamepigana, wanaumiza uchumi wa dunia na wako na nguvu. Akasema siku hiyo, he was still a young person, akasema, how I wish that if the president know how they ought to be respected. They are superpower. They need to fight Iran. Iran is a bad country. Huyu ni Trump anaongea by then. Amekuwa mchokozi wa Middle East. Amepiga Kuwait, amepiga sijui nini, mara tulimsaidia fulani akipigwa na yeye. Who is Iran? He needs to be beaten by America. These presidents are coward. Akanena maneno ambayo unaona it is holy anger. The Spirit of God was upon him. Alikuwa anafanyiwa interview. Alafu yule mama akamuuliza katika interview. Akamuuliza, would you like to become the president of America one day? Akasema, mimi pia ni mtu naweza kuwa.
Mimi ni mtu, I can become. Na akamuuliza ukiwa president, akasema I can fight those people. I can fight them without fear. I can fight them. Bwana Yesu asifiwe. I can fight them. Naweza pigana na wao. Nataka uone kile ambacho kilizalika ndani yake. Ameenda katika media ambayo inaonekana Amerika mzima. Amekemea mapresident ambao walikuwa katika viti siku hiyo. And is not a politician. Yeye tu ni mtu mfanyibiashara. Lakini kuna kitu anaona, anasikia vibaya, hakiendi vizuri. Na akanena maneno. And true to his word, you may not know. Hapo pengine ndio Mungu alimimina mafuta juu yake. Na akamwambia nitakupaka mafuta upige hiyo Iran vile umesema leo. I'm talking when he was 35. Now he's fighting Iran. When sijui kama ako 80 ama ako 70 what. Now the time is fighting Iran. The same words he spoke. Inaitwa holy anger. The Spirit of God can enter through you. Na hapo ndipo nafurahingi Mungu aachilie hiyo. Mimi naomba Mungu aachilie hiyo hasira hapa kanisani ya holy anger. Mahali ambapo mtu mmoja akiangalia, kama vile niliona mahali pengine, akaona vile stima inasumbua, off on off on, sijui Kenya Power ama ni watu majirani, akashikwa na hasira. Anasemanga alipotoka kwa hiyo kanisa akaambia bibi yake, sikuwa nimepanga lakini nimepanga, I'm going to Dubai. Alipoenda Dubai akanunua kijenereta peke yake 3 million wakati huo, akaenda na akakuja nayo. Ikifika Friday anapigia pasta wake anamwambia, hii generator itawekwa wapi? Na nimekuja pamoja na mafundi, kuja utuonyeshe. Pasta kushtukia generator hajawahi kuona Kenya. Anasemanga hivyo, I've never seen such a generator in Kenya. Ikawekwa mahali na ikatengenezwa na ikasemekana Jumapili hizo stima zikae, tutahubiri na generator yetu. Na ikawa kwamba itafanyika hivyo. That one was holy anger. Bwana asifiwe. Mtu akikasirisha jambo, akiona kitu kinasumbua kanisa lake, anapenda Mungu, anakwazika na Roho Mtakatifu wa Bwana, anasema hii kitu inasumbua kanisa, nitafanya mimi na sitaambia mchungaji, atakuta nimeifanya, ama nitamuuliza tu maelekezo. Kuna mtu akishikwa na holy anger, unakuta kwamba akiona ile shida mama yake amepitia, akiona ile shida babake amepitia, anasema Mungu ukinibariki, hii shida iko na wazazi, nitaimaliza. Na hapo ndipo naambianga kama ulishikwa na holy anger ukiwa mchanga, ukasema nikipata kazi mama yangu hataitembea miguu tupu, na sasa uko kazi, wewe ndio umejifungia destiny yako. Ulisema mama hatatembea na mguu tupu, mbona anaenda mguu tupu sasa? Angalia jirani yako, mwambie peleka kiatu. Simwambie, mwambie peleka kiatu. Hiyo hasira ilikuwa nzuri, ndiposa ukafika mahali huko. Bwana asifiwe. Mimi nimeshikwa na holy anger ingine nzuri. Nimesema kutoka mahali ambapo nimefika, Mungu anisaidie. Wazazi wangu wameng'ang'ana na sisi sana, nine of us. Na sasa baba yangu hata kama alikuwa amenunua kagari hawezi peleka saa hii. Lakini ile holy anger niko nayo ni kwamba baba, nikitoka katika hali hii, the next thing pale kutasimama gari ya wazazi. Na watakuwa wanapelekwa mahali because wamezeeka sasa, ni hospitali sana, hakuna mzazi wa pikipiki. Hiyo si ni holy anger. Sitaki baba abebwe na pikipiki. Huyo mzee mkubwa namna hii anakalia kapikipiki kanaenda chini kote na anakaa na uoga, alafu nakuta anabebwa. Nikasema no. Na ile holy anger niko nayo ni kwamba baba, hata dereva nitawaandikia. Simuseme Mungu atimize. Haleluya. Yes. Saulo alipojazwa na huyo Roho Mtakatifu, the Holy Spirit may come to you in a diverse way. Nilipowekewa house vacant nikiwa ndani, nilisema enough is enough, kukaa kwa wenyewe. And I remember I declared together with my wife and my children, na yule ambaye tulikuwa tunakaa na wao siku hiyo, nikasema kama Mungu aishie milele, nikipata kazi hii Nairobi hii, hii mambo nimepata Nairobi hii, nikipata kazi, kama kuna kitu nitafanya, The first thing first ni kununua plot yangu. Inaitwa hasira ya kiroho. Na nikaiweka na nikapiga stamp. Na ni ukweli nilipopata kazi, the next thing sikufikiria mambo ya kununua sofa set na TV kubwa na friji mrefu. Mimi nilitaka kujua ploti zinauzwa wapi. Na kwa sababu hiyo hasira, nilipopata ploti nikajenga kanyumba kama mabati. Wale wanajua kwangu wanakaonanga, sijakavuta, kako tu bado pale, kamekuwa kasto. Nikaambia mama, afadhali tukae kwa hii mabati, lakini tukae kwetu. Aki tulihama. Vitu zingine tukafungia huko kwa maana zingetoshea. Lakini tukakaa kwa kanyumba kama mabati kwa sababu nilipata hasira ya kuwekewa house vacant. Bwana Yesu atusaidie. Na kutoka hapo nikaingia kwangu mwenyewe. Leo hii sikai kwa mabati. Lakini ile hasira ya siku ile, Roho Mtakatifu anakushukishia hasira gani? Ikishuka, omba Mungu akukomboe. Sauli alishikwa na hiyo roho. And the Bible says akachukua ndama, kwa maana wamefinyiliwa, akakatakata ule ndama vipande 12, na akasema vipelekewe kila mtu, ukoo wote wa Israeli. Na akasema yule ambaye hatafuata Samueli na Sauli, jamii yao itafanywa kama vile ambavyo nimefanyia huyu oxen. Na ujue kwamba hakumchinja, alimweka, alimkatakata life akiwa hai. Kwa hivyo wanaona ni nyama, ni kero na kiko na ngozi, ni mbavu na ziko na ngozi. Yaani kumaanisha ameamua. And the Bible says because of that, terror came upon every tribe. Na kutoka hapo wote wakamfuata. And that was the beginning of victory. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kutoka hapo kwa sababu masaa imeisha. Nataka sijui kama ningemaliza tu kusoma hizi zimebaki mbili, tuone vile ambavyo Roho wa Mungu alishuka juu ya watu kadhaa. Hebu fungua Second Chronicles. Sasa hii ni kusoma bila kuhubiri. Second Chronicles 15:1. Ama kwanza, yeah, okay, narudi nyuma tu. Second Chronicles 15:1. Neno la Mungu linasema, the Spirit of God came upon Azariah, son of Obed. You can read the rest of the story, what happened. Soma nami kwenye kitabu cha First Samuel. First Samuel. First Samuel. Tunataka kuona kuhusu Daudi 16:3. And the Bible says, invite Jesse to sacrifice. I show you what you do. You are going to anoint. Okay. Aha. Nataka kwenda mahali pale 13. Verse 13. The Bible says, so Samuel took a horn of oil and anointed in the presence of his brothers. And from that day on, the Spirit of the Lord came upon David powerfully. Samuel then went to Ramah. You know the story. Yeye alikuwa ni yule yule, lakini alipomwagiwa mafuta, the Spirit of God came upon him powerfully. Second Chronicles, mahali ambapo tulikuwa, Second Chronicles 24 and verse 20. The Bible says, verse 20, neno la Mungu linasema, then the Spirit of God came upon Zachariah, son of Jehoiada the priest. He stood before the people and said, this is what God says. Why do you disobey the Lord's commands? Aki, I don't need to rush in this subject. I need to repeat it again on Sunday. Because every power of the Spirit that came upon somebody inaashiria mahali. Kuna mwinjilisti anaweza simama hapa ahubiri na apige dhambi zile tunafanya kama kanisa, apige dhambi za harvest, apige dhambi za ngimo, apige dhambi za familia yenu.
Yaani kuna mtu anaweza simama na ukute kwamba anapiga dhambi zote, na anaposimama mseme hey, leo mahubiri imetukata kutukata, na unashangaa what is happening. Kumbe ni mtu ametumwa na Roho wa Mungu aonye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuta katika familia yenu kuna mtu mmoja Mungu ameteua, na anaposimama mnasema hey, na vile ananyamazanga, asha ucio roho mawe, ucio ni roho wa Ngai, huyo sio yeye, hii ni roho ya Mungu, kwa maana aongeangi hivyo. Ile ujasiri nimeona nayo my brother leo, na ndio kadogo. Ile ujasiri nimeona my sister, na ndio tunasema wasichana ndio wika, lakini leo amesimama badala ya wanaume dhati. Bwana Yesu asifiwe. I want to say, when the Spirit of God comes upon you, you become even a mouthpiece of God. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda nyumbani, enda usome 1 Chronicles 12:18. Enda usome Ezekiel 11:5. Na kama vile nimewaambia ni kwamba Old Testament was temperate for certain work. Yaani Roho Mtakatifu alikuwa temporary na alikuwa anawekwa katika kazi fulani. In New Testament after Pentecost, Holy Spirit dwells inside believer permanently. In the book of Acts 1 and verse 18. Jumapili tutaanza hapo tuone Roho Mtakatifu akiwa juu ya wamama. Holy Spirit upon women. Tutaangalia wamama waliokuwa baada ya Roho Mungu asema na akawa juu yao. Wamama waliposhukiwa na Roho wa Mungu walifanya nini? Na je, mama wa WB wa sasa anaweza fanya nini Roho wa Mungu akiwa juu yake? Bwana Yesu asifiwe. And remember, the Spirit of God came upon Gideon. Aliposhuka juu ya Gideon, the Bible says Gideon akapuliza tarumbeta, akaita the Abiezrite, his tribe, na akaita kabila zile zingine za baba yake. And the Bible says akapiga tarumbeta na wote wakamfuata. How many? 32,000 of them followed Gideon. Yaani 32,000 walimfuata. Mtu ambaye alikuwa ni muoga alipata kibali hiki namna gani? Because the Spirit of God came upon him. Hallelujah. Nasema hallelujah. We can have somebody filled by the Holy Spirit today. The Spirit of God can come even upon our children. He can come upon people seated under this anointing. Na hii madhabahu ibadilike. Nashukuru Bwana kwa vipawa. And I love God because of my co-workers with me, Pastor Lucy, Pastor Samuel, among others. When the Spirit of God came upon them, things started changing. Bwana Yesu asifiwe. I love my elders. Hizi vitambaa vile ziko smart, courtesy of Mama Winnie, the very first one kuturembeshea kitambaa kwa kanisa letu. I can mention people who saw somewhere na akaona mahali ambapo anahitaji kufanya kitu, akasema because of God I'm going to do this. Unakuta kwamba when the Spirit of God comes upon you, you become a healer, you become a deliverer, you become a solution maker. Simama kwa miguu yako. Hallelujah.